Tukielekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kwamba kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda limevishambulia vikosi vya serikali ya Kongo katika jimbo la Kivu Kusini katika mapigano baada ya ukimya wa siku mbili. Mashambulizi yalianza Jumanne asubuhi ikiwa ni siku tatu baada ya mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Kusini mwa Afrika SADC kutoa wito wa mapigano kusitishwa mara moja pasi na masharti yoyote. Waasi hao wamedhibiti sehemu kubwa ya ardhi katika eneo la mashariki ikiwemo mji mkubwa wa Goma. Sasa wanashinikiza udhibiti kuelekea Bukavu, mji mkubwa wa jimbo la Kusini ambao ni mji mwingine muhimu katika eneo hilo. Takribani watu 2900 wameuawa tangu mapema Januari mwaka huu kutokana na uhasama, kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa. Wengine takribani 700,000 wanakadiriwa kulazimishwa kuyatoroka makazi yao na maelfu wengine wamejeruhiwa. Mapigano ya Jumanne yalizuka karibu na Ihusi, eneo lililopo kilomita 70 kutoka Bukavu na kilomita 40 kutoka uwanja wa ndege jimboni Kivu Kusini, duru za usalama zimeeleza shirika la habari la AFP. Msemaji wa Congo River Alliance AFC, muungano wa makundi ya waasi likiwemo lile la M23, linaashiria kuwa wapiganaji wake huenda wakafikisha vita Bukavu. Lawrence Kanyuka amejibu hatua ya serikali ya Kongo kuwakamata maofisa 84 wa jeshi kwa uhalifu kama vile mauaji karibu na Kivu, akisema iwapo uhalifu huu utaendelea, tutawajibika kumaliza tishio kutoka kwenye chanzo chake na kuwalinda raia wetu. Wakati huo huo, ripoti zinasema kuwa mamia kwa maelfu ya wakimbizi walitoroka mapigano ya sasa wanalazimishwa na M23 kurudi nyumbani. Kundi la M23 limekana madai hayo, lakini shirika la utangazaji la Ufaransa RFI limeripoti kuwa kambi kadhaa kubwa za watu walioachwa bila makazi zimevunjwa na watu wamelazimishwa kutembea kurudi vijijini wanakotoka katika maeneo ya mizozo. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloratibu msaada OCHA linasema kuwa kundi la M23 liliwapa watu walioachwa bila makazi Goma makataa ya saa 72 kurudi nyumbani. Kanyuka amesema taarifa hizo ni propaganda na kuwa watu walioachwa bila makazi wanarudi kwa hiari. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.